Unasemaje? Yaani babako unanijibu hivyo?
Ungejua umuhimu wa baba usingetuacha sisi tunalalamika njaa mpaka tunaelekea kufa. Unajifanya mtu wa Mungu wewe. Hasa umekuja kufuata nini humu ndani? Nenda huko huko kaendelea utu wa Mungu wako.
Haya maneno amekufundisha mamako au unaongea wewe?
We, tena uishie hapo hapo. Mtoto mdogo unaujua wewe. Unajua mimi kama mtoto mdogo.
Wewe ni mtoto mdogo. Haya mama amekufundisha nani?
Upaswi kujua. Kwanza umefika hapa, sijui umefikaje fikaje. Yaani hebu eleza shida yako niondoke.
Mbona unanichanganya wewe mtoto?
Namhitaji mama nini? Sida nikakuite mama.
Tena nitie haraka kwa sababu napoelekea unataka kuharibika wewe.
Una haya.
Mtoto wangu kaharibika sana. Sijui nitaishije mimi. Sijapendezwa kabisa.
He, umefuata nini hapa? Unaniangalia unijue?
Toka mbali nakuangalia. Na kuangalia jinsi ulivyobadilika mke wangu. Kwanza aliyekuruhusu weke hizo nywele dawa ni nani?
Ndio haya mimi yalionifanya niondoke kwako.
Kwa hiyo umeamua kuja huku, kuja kutenda dhambi waziwazi. Unajua kudhalilisha jina la Bwana. Jina la Bwana Mungu wangu.
We Mungu unamjua wewe? Ha? Unamjua Mungu wewe?
Mimi najua Mungu naye mwabudu. Nimekuja kukufuata hapa mke wangu. Turudi nyumbani. Nimekuja kukufuata hapa mke wangu. Turudi nyumbani. Haya mambo mengine tutayamaliza nyumbani. Nimeshindwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu najua palipo wawili mambo mengine yanawezekana kwenda.
Janet! Janet!
Janet mwanangu, twende turudi nyumbani.
Nani arudi? Nirudi kwa baba kama wewe ambaye utupendi. Hebu angalia sasa hivi maisha yetu yanavyo nawiri.
Wewe, kwani umebadilika? Kwani umebadilika mke wangu, unanidhalilisha? Eh? Kule mimi nasema huduma haiendi. Kwa nini? Hebu angalia mtoto wangu Janet, umenibadilishia mtoto wangu. Hakuwa hivi. Niliendelea kwenye mazingira mazuri ya dini. Kwa nini umembadilisha mwanangu amekuwa hivi?
We tena uishie hapo hapo. Tena ya mazingira ya dini uliyaweka.
Janet, mimi sirudi kwa baba yako. Au wewe ndio urudi kwa baba yako.
We nani arudi? Mimi nitabaki na yeye. Kwanza ni baba gani liangalie hivi?
Mke wangu kwa kuniharibia mwanangu. Kwa kuniharibia mwanangu. Nashukuru sana.
Janet, kamke baba.
Mke wangu, ina maana una mwanaume mwingine? Si nimefunga ndoa na wewe ya Kikristo? Si tumebarikiwa kanisani mimi na wewe?
Hayo hayanihusu. Umeshindwa kunitunza.
Darling. Nani huyu?
Samahani, nilishindwa kukwambia huyu ni yule mwanaume alionitesa miaka 3.
Sikiliza mke wangu. Mungu aliyenipa wewe mke wangu. Aliyenipa wewe mke wangu, nitamlilia yeye. Mungu aliyenipa mke wangu, aliyenipa wewe, sikukupata bure. Sikukupata bure wewe, nilifanya kazi. Nilifanya kazi kukupata wewe. Nilifunga na kuomba ndio nikakupata wewe. Sio kitu kirahisi.
Hey, hey. Stop. Hebu sikia. Hebu nenda ndani. Afu mimi naye tutakuja kumalizana huko. Nenda ndani. Hey. Sikiliza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki nikuone hapa katika.